Wakazi wa Evurori kutoka eneo la Mbeere North, kaunti ya Embu, wamelilia serikali kuu kuwalinda kutokana na watu maarufu ambao wanavuruga mradi wao wa maji. Kulingana na wakazi hao, walidai kuwa walikuja pamoja kama chama kufungua mradi wa maji, huku wakidai kuwa iliwagharimu pesa nyingi kama wakazi.
Na mimi ni mkulima na pia ni mwanakamati na pia memba wa Kamarandi Irrigation CBO. Mambo ile imetufanya tu hapa ni mambo ambayo ilitendwa na wenzetu ambao tulikuwa tumeungana nao hapo mbeleni, lakini wakafanya ukora wa kuuza maji yetu kwa watu ambao hatuwajui, na hiyo ikatupatia shida mingi, maana tumezumbuka kutoka mwaka jana na sasa tumemaliza mwaka moja na miezi 2 bila kuwa na maji upande wa chini kwa Kamarandi B. Na hiyo imetugharimu pesa mingi na tena imetugharimu hata mafikira mingi ya kushughulika ni nini kitafanyika ndio watu wetu warundiwe na maji.
Hata hivyo, wakazi hao walinyoshea kidole kundi moja ambalo linawahangaisha kwa kugeuza bomba la maji kwa manufaa yao, huku wakazi wakisumbuka kutokana na maji.
Ungana pamoja, tukajenga maji, tukaweka maji, lakini Kamarandi kwa vile mtu anakuaga anasikia kama huruma, akahurumia watu wengine, akawaleta wawe wa kusaidiana na yeye wapate maji. Na wale watu kumbe ni wakubwa, kumbe ni matajiri, walikuja waka overtake Kamarandi na wakaanza sasa kuwa wanapea watu wao maji. Watu wale walikuwa wanyonge, walitafuta maji wakawa hawapati maji.
Wakazi hao waliongezea kuwa baadhi yao wamehangaika huku ukame ukizidi kuwakaba koo na mimea yao ikikauka kutokana na ukosefu wa maji.
Tunataka kulima na sisi tunataka kulima, watoto wafaidike, watoto waende shule, na hatuna watu wengi wamewaziriwa hapa. Sisi wote ni wanyonge, ni wale wanaitwa hasara. Na mahasara hawa tunaomba hata serikali iongeze hii maji, itufanyie ndamu ili maji iongezeke, watu walime vizuri. Kwa vile ile maji tuko naye, kila mkulima iko na kuota, ile kamfereji ya kuota, hakuna hati ile maji inaweza lima, mtu anapata pesa. Tungeomba serikali ambayo imeingia itusaidie, tujengewe ndamu hapa Isiara. Juu ya Isiara iko na site mzuri sana ya kuwekwa ndamu. Tukiwekewa hiyo ndamu, mahasara ya Evurori wanaona kazi ya serikali mpya.
Kwingineko, zaidi ya familia 1,000 kutoka kaunti ya Tana River walipata chakula cha msaada kutoka serikali ya kaunti ya Tana River ili kuwasaidia wakati huu wa ukame. Akizungumza alipokuwa akizindua mashehena ambayo yatakayosafirisha chakula hizo, kamishna wa kaunti ya Tana River Thomas Sankei alisema zaidi ya gunia 2,000 za mchele na gunia 800 za maharagwe ambazo zitasambazwa katika kaunti ndogo ya Tana River, Tana Delta, Galedi Yetu, Bura na Bangale.
Tuko hapa tu ku flag off hii chakula iweze kufikia ambao wameathirika. Ifike hapo kesho tunawauliza walio katika sub counties wahakikisha hii chakula imegawanywa na imepewa wananchi ili iweze kuwa yenye manufaa. Chakula tunayo wakati huu, tuna gunia kwa kila sub county itapata gunia 400 ya mchele ya 50 kgs na 160 kgs, 160 bags ya beans. Na hiyo ni mwanzo tu. Serikali imehakikisha ya kwamba itakuja mara kwa mara.
Mwakilishi wa kina mama kaunti hiyo Amina Dika alisema kuwa chakula hizo za msaada ulikuja wakati ufaao, kwani familia nyingi zinahangaika huku mifugo zikifariki kutokana na baa la njaa.
Tunataka kutafuta kama viongozi long term goal yetu, especially kwa upande wa maji, kutafuta boreholes, kuziweka machine nzuri nzuri ambayo itasaidia watu kupump maji, pia kuhakikisha kama saa hii upande wa Waldena Kalalani tuko na changamoto kubwa sana kwa sababu mifugo yetu imetoka na ikaenda kaunti jirani, na tumeona wabunge wale wako kule wameshirikiana, na kidogo hatukufurahia ya kuwa kidogo kama viongozi tungekaa pamoja tujadiliane tuone vile Tungesuluhisha hiyo maneno na tutakaa tutaona vile tutasuluhisha, na watu wetu pia tunawaomba wakati wanaenda kuingia kwengine pia watujulishe, tuone vile tunaweza. Ukame, njaa ni kitu mbaya sana, haswa haswa ukiwa na njaa tena uko na kiu ni kitu mbaya. Kwa hivyo tutajibidisha na tutazidi kufanya kazi pamoja.
Amina aliongezea kuwa anatazama kushirikiana na serikali ya kaunti pamoja na mashirika zisizo za kiserikali kutafuta mbinu mbadala ya kukabiliana na baa la njaa na ukame.
Na tungependa kuomba serikali tena waendelee kutusaidia kama wana Tana River na kutuongezea zaidi na zaidi, kwa sababu ukame imekuwa sasa ni janga kubwa sana kwetu. Watu wetu saa hizi hawana chakula, hatuna mashamba saa hizi kwa sababu ya ukame, mifugo hayana maji, maji tena ni muhimu zaidi. Na pia vile hii chakula tumeanza saa hizi ku flag off kwa hizi 5 sub counties, tungetaka pia tuone gari zetu zile ziko hapa za serikali ziwe zinasavisiwa vizuri, zinaweza kutoa kupeleka maji, tunapata usaidizi zaidi kutoka kwa NGOs zile ambazo ziko na kutoka kwa national government pia.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.